Hivi umewahi kusikia muziki wa klasiko ama klassische Musik kwa Kijerumani? Huenda umesikia ama hujasikia. Ngoja nikwambie. Muziki huu unaokonga roho na mioyo ya wana Austria, unaojumuisha utata wa burudani, ustadi wa kiufundi na uwezo wa kuwasilisha hisia kwa njia ya kipekee kwa wasikilizaji. Muziki huo wa klasiko umekuwa sehemu muhimu ya utamaduni wa Austria na umesaidia kuweka nchi hiyo kwenye ramani ya muziki duniani. Basi muziki huu ukipenya katika masikio ya wachezaji, viongozi wa benchi la ufundi la timu ya taifa ya Austria huleta morali kubwa kuelekea katika mchezo husika wa timu ya taifa ya Austria. Austria ya akina David Alaba, Marko Arnautovic na Marcel Sabitzer inakwenda kushiriki kwa mara ya 4 katika michuano ya Uefa Euro huko nchini Ujerumani. Mwaka 2008 utakumbukwa kama ni mwaka wa baraka katika historia ya taifa hilo, kwani walikata tiketi ya kushiriki kwa mara ya kwanza katika michuano hii mikubwa barani Ulaya baada ya kushindwa kwa miongo kadhaa. Ushindi mkubwa zaidi kuwahi kuupata katika michuano ya Euro kwa hatua ya makundi ulikuwa wa mabao 3-1 dhidi ya Macedonia Kaskazini mwaka 2021. Fainali za Euro za mwaka 2021 ndio ziliweka kumbukumbu mbaya ya kufungwa mabao mengi zaidi katika hatua ya makundi. Austria walikubali kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya wanamachungwa wa timu ya taifa ya Uholanzi, ambapo wamepata ushindi katika mchezo wa kwanza wa Euro ya Ujerumani. Mlinzi wa kimataifa wa klabu ya Real Madrid David Alaba ndiye mchezaji anayeongoza kucheza mechi nyingi katika michuano ya Euro kwa timu ya taifa ya Austria. Alaba amecheza mechi 7 akifuatiwa na Martin Hinteregger pamoja na Marcel Sabitzer ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika safu ya ushambuliaji na kuisaidia timu hiyo kupata matokeo mazuri. Euro ya mwaka 2020 ilishuhudia taifa hilo likiweka rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi katika hatua ya makundi mara baada ya kushinda mabao 4 katika hatua hiyo, ili hali 2016 ilishuhudia taifa hilo likiruhusu mabao mengi zaidi katika hatua hiyo baada ya kufungwa mabao 4. Na Euro ya mwaka 2008 na ile ya mwaka 2016 ndiyo Euro ambazo taifa hilo lilifunga mabao machache zaidi katika hatua ya makundi mara baada ya kushinda bao 1 katika hatua hiyo. Waitaliano watabaki milele katika historia ya Waaustria baada ya kuzima ndoto ya timu hiyo kuingia hatua ya robo fainali baada ya kupokea kichapo cha mabao 2-1 Juni 26 mwaka 2021. Timu hiyo iliyosababisha mikwaju ya penati miwili na kukosa mmoja katika hatua ya makundi ina historia pia ya kusababisha mikwaju mitatu ya penati katika hatua hiyo. Stefan Lainer ndiye nyota anayeshikilia rekodi ya kufunga bao la mapema zaidi kwa timu hiyo baada ya kufunga bao dhidi ya Macedonia ya Kaskazini katika fainali za Euro za mwaka 2020. Jina la Ivica Vastic ndiyo jina lililopo kwenye kumbukumbu ya timu hiyo baada ya kushiriki fainali za Euro za mwaka 2008 akiwa na umri wa miaka 38 na siku 257. Hata hivyo, katika timu hiyo hakuna mchezaji hata mmoja katika hatua ya makundi aliyewahi kufunga mabao mawili, huku Sebastian Pud akiwa ndiye mchezaji mdogo zaidi katika timu hiyo kushiriki fainali hizo mara baada ya kucheza katika fainali za mwaka 2008 akiwa na miaka 20 na siku 353. Austria wapo katika kundi D na timu za Ufaransa, Poland pamoja na timu ya taifa ya Uholanzi. Timu hiyo itakayocheza katika miji ya Dusseldorf na Berlin watakwenda katika fainali hizo wakiongozwa na mwalimu Franz Foda. Muziki wa klasiko unahitaji kuwaingia zaidi wachezaji, makocha pamoja na viongozi mbalimbali wa timu hiyo kuelekea Euro za hapa Ujerumani ili kukamilisha lengo la kufika hatua ya robo fainali na hata kutwaa ubingwa. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Happiness Stanley wa SAUTDIGITAL.